Hello, hi, hii ni Abby1 Media na mimi ni Loveness Beers, ZY Loveness Beers. Tuko live kabisa moja kwa moja kupitia kutoka Mlimani City kupitia Abby1 Media, na katika pita pita zangu kwenye hili jengo, kumbuka leo ni Superwoman. Nimekutana na Superwoman mmoja ambaye amenishangaza sana. Ameshika bango hapa na kama unavyoona linasomeka Wasafi Bank. Ni kitu ambacho ni kipya sana kwangu. Sasa nikaona nimvute kando nimuulize kuna kitu gani. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Vivian Musa.
Hii Wasafi Bank ni kwamba ipo, umelipwa au iko vipi? Yaani imekaje kaje, kwa sababu watu wengi hawajui kuhusiana na Wasafi Bank na umesema tukuulize kuhusiana na hilo. Iko vipi?
Yaani Wasafi Bank hili ni wazo ambalo nimemletea kakaangu Diamond Wasafi kwamba watufungulie benki. Akifungua benki atatuwezesha sisi wanawake wa hali ya chini wa kuanzia mitaji 5,000 kushuka chini. Kwa sababu kama unavyojua unakuta mwanamke anaenda kwenye taasisi zingine za benki anakutana na vikwazo, mara leta hati. Kwa hiyo vile vikwazo vinamsababisha mwanamke anakaa nyumbani, anaacha kufanya biashara, kujishughulisha. Mimi nikakaa nikawaza nilete hili wazo kwa kakaangu, kwa sababu unajua kakaangu Diamond ni tajiri, ni mtu ambaye ana pesa kwa wasanii wa Tanzania, ni bilionea. Sasa nikaona niandike hili bango ili ujumbe ufike. Kwa hiyo wazo langu namuomba Diamond kama ananisikia popote alipo afungue benki ambayo itatunufaisha sisi wanawake na Tanzania nzima.
Sio kwamba labda umelipwa labda ili kufanya hii kazi.
Hapana, dada, mimi nimetoa nauli, nimetokea Shinyanga. Sio unajua nani Kiswahili changu nakisikia.
Umetoka Shinyanga moja kwa moja all the way kutoka Shinyanga mpaka hapa kwa nauli yako, kila kitu chako.
Kwa nauli yangu hivi nimetengeneza pia kwa gharama yangu. Ni upendo tu na jinsi anavyoonyesha. Unajua huyu nani Diamond ni mtu ambaye anajituma sana na anajaribu vitu vikubwa. Sasa nikaona ili wazo nikileta Wasafi litafanyiwa kazi. Ni mtu ambaye ana akili nyingi, ana nidhamu ya pesa. Kama unavyojua kuna wasanii wengi walishika pesa lakini hawakufanya kitu chochote. Kwa hiyo niliona wazo wangu nikileta Wasafi, Diamond atufungulie benki ambayo hata sisi wakina mama tutaenda kukopa pale benki, riba itakuwa riba, ataangalia riba ambayo inaendana, inakidhi mahitaji ya Mtanzania, kwa sababu yeye pia ametoka kwenye maisha ya chini mpaka kufika hapo.
Hebu nikuulize tu hili swali, ni kwa nini haukwenda kwenye sehemu nyingine yote, labda kumfuata Diamond kwa Wasafi TV pale, au ukaenda kwenye issue ya Alikiba au msanii mwingine ukamwambia aanzishe benki? Kwa nini Diamond na kwa nini kwenye Superwoman umekuja hapa? Yaani why? Kwa nini leo?
Nimetumia siku hii, siku ya kina mama, na pia ninaongelea hapa, ninaongelea ni wakina mama ambao wapo nyuma, ambao hawana uwezo wa kufika hapa, kwa sababu akifungua benki itamnufaisha na mwanamama ambaye haumuoni hapa, ila mimi ndo naniona, ndo namuongelea huyo. Na nimetumia siku kama leo kwa sababu ni siku ya kina mama, ujumbe wangu nikaona utafika kwa wepesi zaidi.
Kwa nini sio Alikiba, ni Diamond? Yaani ndio kitu ambacho nataka nijue hapo. Kwa nini ukaja tu kwa Diamond kwamba sasa nimwambie Diamond afungue benki? Kwa nini sio Lady Jaydee? Kwa nini sio Nandy, sio Alikiba?
Diamond ndo bilionea.
Diamond ndio bilionea.
Mi Diamond namuona kama bilionea mwenye pesa nyingi kwa hapa Tanzania. Sasa niliona nikipeleka wazo langu huko litatupwa kwa kwanza hawana hela, hawezi kufungua benki. Lakini nimeona nikifika hapa kwa Diamond akilifanyia kazi, Diamond ana hela, anaweza kufungua benki na sisi wanawake tukanufaika.
Hello, asante sana mami. By the way, nadhani umemsikiliza, ni binti ambaye ni mjasiriamali, lakini tuko hapa Mlimani City kuendelea kupiga story na mastaa mbalimbali kupitia Superwoman. Tukutane tena kwa star mwingine. Bye bye.